Kama tunakumbuka siku ya jana, waziri mkuu wa zamani Edward Lowassa alirejea katika Chama cha Mapinduzi akitokea Chadema, katika chama hicho ambacho alikuwa hapo awali kabla ya kukimbilia Chadema na kupata nafasi ya kugombea urais. Lakini baada ya kurejea tu pamekuwa na komenti mbalimbali, watu wakizungumzia swala hilo. Mmoja wa watu ambao waliopongeza ni Rais mstaafu Jakaya Kikwete, alimpongeza kuhusiana na hatua yake ya kurejea katika Chama cha Mapinduzi. Lakini wakati anaandika maneno haya akionyesha kwamba kuashiria kumpongeza, Hussein Bashe alishuka katika ukurasa wake wa Twitter na kumjibu na kumweleza kwamba ulimdhalilisha na usimfrustrate, ulimbebesha mzigo usiokuwa wake, ulichafua heshima yake. Na mwaka 2015 Dodoma, wakati wana CCM wanakuomba ukutane naye baada ya mkutano mkuu, ulifunga mlango na left. He left CCM because of failure of leadership and not basic of ideologies. Akamalizia kwa kusema kwamba he left CCM because of failure of leadership and not because of ideology difference, akiwa anamwambia kwamba Rais Kikwete alifanya makosa wakati alipomkata jina Mheshimiwa Lowassa wakati anawania nafasi ya kugombea urais, lakini pia alifanya makosa ya yeye kuto kumuita katika meza ya mazungumzo pindi alipohitajika kwa ajili ya kutoa ushirikiano na aweze kulimaliza swala hilo, kwa sababu tayari matokeo yalishatoka ya nani ambaye atakayekuwa atakayekiwakilisha chama katika swala zima la nafasi ya urais. Hivyo Kikwete alipaswa kumuita na kuzungumza naye, lakini hakufanya hivyo. Badala yake alijifungia mlango ndani na kumwacha Lowassa atapatape na hatimaye kuelekea Chadema. Una kipi cha kusema kuhusiana na hichi ambacho amekizungumza Hussein Bashe akiwa anamjibu Jakaya Kikwete kuhusiana na hicho alichokisema katika ukurasa wake wa Twitter? Tuachie komenti yako hapo chini na usikose kusubscribe channel yetu. Asante.